Alianzia Nakapanya wilaya ya Nanyumbu mkoani Ruvuma na kisha akaingia Nangaka Nanyumbu pamoja na Masasi katika mkoa wa Mtwara. Kuchele Mtwara, hii ndiyo salamu ya ukaribisho kwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anapoingia mkoani hapa akitokea mkoani Ruvuma.
Tuna mradi unaitwa Gridi Imara wa shilingi bilioni 307 ambao tunajenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Songea hadi hapo Tunduru hadi Masasi, na vituo viwili vya kupoza umeme ambacho kimoja kiko Tunduru kimefika asilimia 50 na kituo kingine kitakuwa pale Masasi. Lengo la vituo hivi viwili ni kuhakikisha Mtwara inapata umeme wakati wote, umeme ule ule bila kukatika katika, bila kupungua nguvu.
Masasi oye! Kwa upande mwingine, mgombea huyu ameahidi kuwa hadi kufikia mwaka 2030 serikali atakayoiunda itaongeza maeneo yaliyotengwa na kumilikishwa kwa wafugaji kutoka ekari milioni 3.4 milioni za sasa na kufikia milioni 6 ili kuondoa migogoro kati ya shughuli za kilimo na ufugaji.
Wende wakapige kura.
Korosho leo tunaizungumzia kivingine, ametuinua kutoka penetani kidogo mpaka kwenda penetani nyingi, na tunapata pembejeo kwa wakati, tunapata pembejeo kwa wakati, tunapulizia kwa wakati, na bei vile vile, bei rafiki.
Na ndugu zangu, nasema wote wote, kwa sababu hatuna shida ya ushindi. Ushindi tutashinda Chama cha Mapinduzi.
Katika mwendelezo wa kampeni hizi, Dr. Samia anasema yapo baadhi ya maeneo katika ukanda huu ambayo yanakabiliwa na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu, akiomba ridhaa kwa wananchi wakichague Chama cha Mapinduzi ili kuiondoa kadhia hii. Ramadhani Mvungi, Azam News, Mtwara, kusini mwa Tanzania.